Tukiachana na hayo kutoka Nyanza, tuingie sasa katika kaunti ya Kiambu ambapo wanawake kaunti ya Kiambu wameibua wasiwasi kuhusu kudorora kwa huduma za mpango wa Linda Mama, wakisema hali hiyo imesababisha baadhi ya kina mama kuzuiliwa hospitalini baada ya kujifungua kutokana na kushindwa kulipa gharama za matibabu. Wanawake kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo wamesema familia nyingi zinatatizika kupata huduma bora za afya ya uzazi, wakitoa wito kwa Wizara ya Afya kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kina mama wanapata huduma bora wanapojifungua. Kwa mujibu wao, baadhi ya hospitali zimekuwa zikiwazuilia akina mama waliopata watoto kwa sababu ya kutoweza kulipa ada za hospitali, hali wanayosema inaongeza mzigo kwa familia nyingi.
Wanapata mimba kama hawajaplania. Unapata mama anaenda kwa kliniki anaambiwa SHA hailipi, hata kama ako na SHA, unapata amerudi nyumbani bila hata kutibiwa. Unapata hata premature deaths zimekuwa mingi juu wapata wamama hata wanapata watoto nyumbani juu ya hiyo kulipa pesa mingi sana.
Wamama wakienda level 4 na level 5 hospital lazima walipe SHA. SHA ni karibu 7,000 ili kupata services ili uhudumiwe. Wamama wengi ambao hawana hizo pesa ama wanapofika hiyo hospitali anapata system za SHA hazifanyi kazi, ama wamama wengine hata hawana ID wanakuwa hawawezi kulipa.
Changamoto tunazozipitia kama wakina mama, jambo la kwanza ni wakati mtu ameenda kujifungua, mama ameenda kujifungua, kwa uongozi ambao uliokuwa umepita kulikuwa na Linda Mama. Kwa huu uongozi walibadilisha Linda Mama, sasa siku hizi ni Linda Jamii. Linda Jamii iko chini ya huu mpango wa SHA. Na SHA si kama NHIF.
Tunaomba serikali ianze kulinda kunini kutengeneza vizuri Linda Mama na hata SHA, kama huna pesa yote ya kulipa nini yote 7,000 sijui na nini, sababu watu hawana pesa, hawana kazi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kiambu inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN Jumanne ya leo. Ninasema asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi na pia kwa kwako mtazamaji nasema asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Uwiti. Endelea kutazama KTN.